Bwana asifiwe. Biblia inasema wanaoamua kumpa roho zao Mungu wetu, hata mbinguni kuna shangwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata mbinguni kuna nini? Kuna shangwe. Inabidi sisi tushangilie zaidi, maana tunaona kwa macho yetu. Bwana asifiwe sana. Tumshangilie Kristo, tumshangilie Kristo, tumshangilie Kristo. Amen, amen, amen. Sauti leo pesa bass kindly. Rekebisha. Bwana asifiwe. Jana usiku jioni nimekuwa na kijana mmoja kwa ofisi yangu mchana, amini asubuhi, ambaye nimekuwa nikiongea naye na nikamwambia hakuna kipawa kizuri ndani ya maisha kwanza kama kumpokea Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndio mlango wa kila kitu katika maishani mwetu. So, hawa wamechagua fungu lililo jema. Bwana uzima atubariki sana. Wamechagua mlango wa ufanisi katika maishani mwao. Bwana asifiwe sana. Na hii ambayo ndio chaguo lao siku ya leo, naamini Bwana atawafungua zaidi, atawabariki zaidi. Bwana asifiwe sana. Na miongoni mwao nafikiri kuna wale wako darasani. We have those people in class. Wow. Bwana asifiwe. Na nashukuru mwalimu ambao wamefundisha mpaka ikafikia mahali wakajiona na wakaamua leo watampokea Kristo. That's so wonderful. Bwana asifiwe. Nashukuru walimu sana kwa sababu ya jambo hili. Na pia kuna ndugu wetu ambaye nataka tu baada ameamua pia naye kumpokea Yesu. Nauliza kama kuna mwingine, nafasi hii isipite. Nafasi hii isipite. Bwana asifiwe. Kama kuna mwingine, nafasi hii isipite. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu na siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Nataka kabla tujaomba nimpe nafasi mwalimu mkuu ambaye ndiye amewaongoza katika nafasi hii na kuwafikisha mahali ambapo amewafikisha, alafu kisha tutaomba. Karibu sana mwalimu mmoja.
Na Bwana apewe sifa. Na ni matendo ya Bwana huyu ambaye tunamwona ni ndugu wetu Githinji na ndugu ya Francis. Kama najua mnakumbuka Francis Karaja mwenye alikuwa treasurer wa kanisa. Hawa nao ni wapendwa wetu mchungaji ambao wako darasa ambao wanajiandaa ubatizo. Karibu sana.
Asante sana. Mungu akubariki. Tupige magoti mbele za Bwana. Baba wetu, nasi tunyoshe mikono yetu kwa hawa watoto wa huyu pamoja na huyu mzee, tunyoshe mikono yetu kwao tukiwaibarikisha mbele za Mungu. Baba wa neema, Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo, mioyo yetu ikiwa na furaha, furaha ya ajabu kwa sababu ya matendo yako Mungu wetu. Wewe uletaye hukumu ndani ya mwanadamu akaiona na akafikiwa na wakati wa toba. Asante kwa sababu umefikisha hiyo mbele za hawa watu, mbele zako Mungu wetu. Asubuhi ya leo, ewe Mungu wa neema, tunamleta huyu kijana mbele zako Baba wetu, kwa sababu kwa kinywa chake amesema yeye ni mwenye dhambi na ametamani ya kwamba aikuje mbele zako asubuhi ya leo apokee toba, msamaha wa kweli utokanao na damu iliyomwagika msalabani. Na kwa ajili ya hii damu Baba wetu, siku ya leo tunatangaza utakaso wa moyo wake. Dhambi zake leo zimekwisha malizika kwa sababu ya mapigo uliopata msalabani. Pokea wokovu katika jina la Yesu. Pia Baba, kwa sababu ya ndugu wetu huyu Pia ameona moyo wake na akatamani kuja kwako, na kwa sababu kwa mikono yako wewe huwapokea wote wanaokuja mbele zako. Nawe Baba, kwa damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya malipo ya dhambi zetu, Baba, asubuhi ya leo tunatangaza usamehewa wa dhambi zake Baba wetu katika jina la Yesu. Pia Baba, na kijana huyu Baba, kwa moyo wake amekuja mbele zako, sio kwa kusukumwa, sio kwa kushurutishwa, bali katika hukumu aliyohukumiwa moyoni mwake, na akaona anastahili kuja kwako, na kwa sababu wewe ni Mungu msamehefu, Mungu wa rehema, Baba wetu, kwa damu ya mwana Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kama malipo na sadaka ya dhambi zetu, tunatangaza wokovu katika siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Pia Baba wetu, na huyu kijana mdogo naye Baba amefikiwa na wakati wa kujitazama na kuona, na sasa amesema ya kwamba anataka kuwa na mwanzo mpya, mwanzo pamoja na wewe katika huu mwaka na maishani mwake. Baba, anamuinua mbele zako Baba wetu Yesu Kristo. Najua kwamba kwa ajili ya damu iliyomwagika msalabani zote tulipokea wokovu, tulipotea msamaha wa dhambi katika nchi ya Baba wetu. Naye siku ya leo Baba wetu tunatangaza ya kwamba naye amepokea sehemu ya uosho wa dhambi zake kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu, wewe mwenye rehema na upendo, uletaye wakati wa kutubu ndani ya maisha yetu. Tazama, kuna ndugu wetu Baba, kwa moyo wa unyenyekevu na uliovunjika amekuja mbele zako, amejileta kwa miguu yako mbele zako, ya kwamba Baba umpokee na usamehe dhambi zake. Baba wetu, wewe ndiye umejua njia ambazo umepita, na kwa sababu Baba wetu huwezi kutuhesabia dhambi zetu baada ya kutuosha kwa damu ya Yesu Kristo, maana inaleta usahaulifu wa milele. Asubuhi ya leo Baba wetu, na muinua ndugu yetu mbele zako Baba wetu, na katika jina la Yesu Baba, tunajua kwamba damu iliyomwagika msalabani ilimwagika ni kwa ajili yake, na kwa ajili hiyo Baba wetu, asubuhi ya leo natangaza wokovu katika jina la Yesu. Baba, msamehe dhambi zake na usahau Baba wetu. Hivyo ndivyo usemavyo, kama jinsi kusini mashariki ilivyo mbali na kusini, ndivyo unavyoweka sisi mbali na dhambi zetu. Asubuhi ya leo na mwinua kwako Baba wetu, wacha awe chombo kipya cha kukufanyia kazi. Baba wetu awe mwaminifu katika njia zake, uandamane pamoja naye, mpe roho mpya Baba wetu, mpe moyo mpya kuanzia wakati wa sasa, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu wa neema. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya hii siku. Wewe uliona vizuri leo waguze hawa watu mbele zako waweze kutubu na kusimama mbele ya macho yako. Baba, wasamehe na wainue, wavishe nguo mpya siku ya leo, wavishe nguo ya utukufu, wacha wawe tofauti katika maisha yao kuanzia sasa na kuendelea, maana wewe ni Mungu wa ajabu. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Amen. Simameni sasa, simameni sasa. Jina lako ambia watu na useme kwamba umeokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Angalia kitu.
Hebu tusalimiane kwa sababu ya upendo wa Bwana.
Amen.
Wengi wenu hapa wananijua kwa sababu nilikuwa nashiriki hapa, alafu nikatoka hapa nikarudi upande wa nyumbani, na nimerudi sasa hapa Malaba, na nimeona ni heri kumpokea Yesu awe kiongozi wa maisha yangu, awe mwokozi wa maisha yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ni kwa sababu najua ya kwamba huko nje kuna majaribu mengi, kuna mambo mengi ambayo haifai katika maisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikitoka hapa nilikuwa kijana, alafu nikaenda, Mungu akanibariki na mke, lakini nikapata changamoto, nikapata majaribu katika maisha. Mke akaweza kupata saratani, akaugua, lakini Mungu akamchukua. Lakini haya yote ni ya Mungu, hatuwezi sema kitu. Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tutakuwa tukishiriki pamoja na Bwana wa amani ataweza kuwabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina Steven Jirani na nimeokoka.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Emmanuel Mraithi. Mshukuru Mungu kwa sababu leo nimeweza kuokoka na nimeweza kuvuka mto, nimeweza kwenda upande mwingine. Asanteni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Daniel Mbogo na nimeokoka.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Eric Kungu na namshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha leo nimeokoka.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa endeni mkamhudumie Mungu. Amen. Makofi wanapokaa chini. Amen.
Amen.